Off mic nilikuwa namuuliza Hati, nikawa namuuliza hawa viungo wapya walioletwa na Azam, alafu na kuchanganyishia na wale waliokuwepo nao Azam toka mwanzo, ukianza kuwachagua hadi kufikia kwa hawa waliowaleta wapya, wanaweza akawa nafasi ya ngapi? Yaani wachanganyishe wapya na waliokuwepo, mtajie wewe unaowakubali, tuone hawa wapya watafika nafasi ya ngapi.
Mi nitaanza na Akaminko, Yahya Zaid, Adolf Mtasingwa,
Akaminko, Yahya Zaid, Adolf Mtasingwa,
Bajana, Eva Meza pia nita prefer mbele ya waliopo.
Bajana, Eva
Then sasa ndo nitaanza kumfikiria mtu kama Himidi. Nafikiri mtu kama Kanuti mi bado nataka nimpe faida fulani. Nafikiri anaweza kwenda kuchallenge hapo, japo sijajua ni kwa kiwango gani. Lakini kwa ujumla ni kwamba unajua Azam kwa misimu ya karibuni kuna kitu ambacho inabidi tukizungumzie kiukweli. Yaani Azam kwenye misimu ya karibuni imefanya usajili wa wachezaji wasiopungua 62 kwenye maeneo tofauti tofauti, lakini hasa kwenye eneo la kiungo wanaoingia kwenye timu na kwenda kuwatoa waliopo ni wachache sana. Yaani Azam wanaleta viungo wengi, lakini msimu ukianza wanakwenda kuanza wale wale. Tusiende mbali tu, msimu uliopita wameleta watu kama kina Frank Tiese, Mamadou Samake pamoja na Cheick Diakite. Nani kaingia kwenye kikosi na wote ni viungo wale. Maana unajua wakati mwingine tunazungumza vitu alafu tunataka tutoe mifano ambayo wala sio ya mbali. Dirisha kubwa lililopita tu wameingiza viungo kadhaa, lakini unarudi pale pale Akaminko, Yahya Zaidi, Mtasingwa, Faisal kama namba 10 wako. Yaani unajikuta options ni zile zile tu kiufupi, na hiyo imekuwa sana sana kwenye sehemu ya kiungo. Yaani Azam wamekuwa wakifanya usajili wa wachezaji wengi, of course at least kwenye maeneo mengine huku nitawapa faida, labda kina Yoro Diaby, yule Zuzu Landry, watu wameweza kuingia na kutoka. Saa nyingine watu kama kina Sidibe alichukua nafasi kidogo akaja akatolewa, lakini specifically kwenye eneo la katikati Azam wamekuwa wakisajili viungo wengi, lakini msimu unapoanza wanaobaki kwenye nafasi ni wale wale.